Isiyochakaa,
Jifanyieni mifuko isiyochakaa,
akiba isiyopungua katika mbingu.
Akiba isiyopungua. Fanya jambo kwa Mungu litakulipa kesho. Haleluya.
Amen.
Wekeza kwa Mungu kiroho na kimwili, utavuna kesho. Haya tunayoshuhudia leo ni matunda ya jana. Tuliwekeza kwa Bwana kwa machozi, leo tunamwona Bwana akitulipa. Jamani, biashara hii kwa Bwana ina faida. Haleluya. Biashara na kushuhudia na kushuhudia, biashara ya kumtegemea Bwana inalipa. Wanaweza wakalia na magonjwa, wewe unadunda tu. Hayo ni malipo kutoka kwa Bwana, uliwekeza. Ehe.
Mahali pasipo karibia mwizi,
Hakuna mwizi anaingia kuiba akiba yako unayowekeza kwa Bwana wakati wa kumtegemea,
wala nondo haharibu.
wala hakuna nondo zinazoharibika.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo,
Kwa kuwa hazina yenu ilipo,
ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
ndipo na mioyo yenu ilipo. Swali, moyo wako uko kwa nani? Hebu jiulize mwenyewe, moyo wako uko kwa kitu gani? Ni kwa Bwana kweli? Moyo wako wewe wapi ambapo tukipagusa hauli cha mchana? Haleluya.
Amen.
Wapi ambapo moyo wako tukipagusa? Anasema hapa hapa utajua upande wangu wa pili ni kwenye nini? Mimi ukitaka kujua upande wangu wa pili, chezea wokovu. Haleluya. Yaani kwenye mambo ya Mungu nakwambia nenda hivyo naenda hivi, fanya hivyo nafanya hivi, utajua upande wangu wa pili. Wewe upande wako wa pili kwenye nini? Cheza na biashara yangu. Eh? Usicheze na vingine vyote, usiguse biashara yangu. Mimi chezea vyote, usichezee Mungu wangu. Hapo tunakosana. Haleluya. Hata uwe ndugu yangu, ukifikia hatua ya kunitukania upande wa Mungu, naenda mlimani. Ndio kawaida yangu. Yaani mimi ukitaka kupata mapigo, nitukane vyote ili usitaje kazi nayoifanya. Ukinitukana mpaka na kazi, mimi ndo yule anapindua meza na kuchapa na bakora. Haleluya. Haleluya. Anasemaje? Malizia.
Akaendelea kusema, viuno vyenu na viwe vimefungwa,
Viuno vyenu vifungwe, yani muwe tayari,
na taa zenu ziwe zinawaka,
muwe macho kwenye kazi, kwenye kitu cha Bwana Mungu wako.
nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao
Kuweni tayari muda wote
atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
atakaporejea. Ehe. Kaa wakati wa kujiandaa bila kuangalia ulichonacho. Lolote laweza tokea muda usiojua wewe. Haleluya.
Amen.
Hayo magonjwa unayoangalia tu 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 yaweza kuwa uponyaji dakika usioijua. Kaa standby muda wote. Hayo matatizo unayoangalia tu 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 yaweza kuwa furaha dakika usioijua. Kaa muda wote na Bwana wako. Matatizo yasikutenge na Bwana wako. Maisha yasikutenge na Bwana wako. Pesa isikutenge na Bwana wako, maana haujui dakika anayokuja Bwana wako kubadilisha historia yako.
Amen.
Usiseme amechelewa, usiseme mbona anakufa. Haufi. Dakika usiyoijua wewe, hiyo hali inakuja kubadilika. Usiondoke, tulia kwa Bwana wako. Ehe.
Akaendelea kusema 37, heri watumwa wale
Mstari wa ngapi? Ehe. Wamebarikiwa watumwa wale
ambao bwana wao ajapo
ambao Bwana Mungu wao akiwajia
atawakuta wanakesha.
atawakuta wanakesha.
Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia.
Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha, atakuja na kuwahudumia. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mchana wa leo, tukiwa tunaenda kufunga miezi 6, haleluya, hilo jambo linalokutesa kabla mwaka haujaisha, Bwana Mungu wako atakuja na kukuhudumia.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie hilo jambo lililoumiza akili yako, hilo jambo limekuondolea amani yako, kabla mwaka 2026 hatujaumaliza miezi 6 tunaoiendea, dakika yoyote Bwana atakuja Kukusaidia.
Amen.
Endelea tu kumtegemea bila kuangalia.
Amina. 38.
38.
Na akija zamu ya pili, au akija zamu ya tatu, na kuwakuta hivi, heri watumwa wao.
Akirudi zamu ya pili au zamu ya tatu, akiwakuta hivyo, heri watumwa wale.
Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi,
Lakini eleweni ya kwamba laiti wewe ungejua siku magonjwa yanakuja, japo unaona leo una afya, ungekuja kanisani. Anasema laiti mngejua muda atakao kuja mwizi, mwenye nyumba asingefanyeje?
angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Asingelala. Sikiliza, maandiko yanasema laiti wewe unayenisikiliza ungejua siku ya kufilisika biashara yako, usingeacha maombi, usingeacha ibada, usingeacha kufunga kwa kigezo cha kwamba nina kazi. Kumbe leo una biashara inawindwa, leo na mashamba yanawindwa, leo na watoto wanawindwa, leo na mifugo inawindwa, leo na ajira inawindwa. Acha kusinzia. Haleluya!
Amen.
Laiti ungejua mipango waliopanga maadui juu ya mume wako, ungekesha kwenye maombi. Leo mume wako una raha, anakupenda, anakuita bebi, anakuita hani, huna muda na maombi, huna muda na ibada. Subiri, wanaitoka mbwa, usitusogelee wachungaji. Haleluya!
Amen.
Laiti ungejua kuna siku utaitwa mbwa, ungekaa kwenye maombi, ungetoa sadaka bila kulazimishwa, ungefunga bila kujitetea. Amani ulionayo leo inawindwa.
Amen.
Vile ulivyo leo wanatamani uharibikiwe na hapo ulipo wewe unaona kama vile umeharibikiwa. Bado subiri, kuna dakika zikifika utajua nimeharibikiwa sasa. Bado uko vizuri sana hapo.
Mstari wa 40.
40 na mstari wa mwisho.
Nanyi jiwekeni tayari,
Jiwekeni tayari,
kwa kuwa saa msiyodhani
kwa kuwa saa msioijua
ndipo ajapo mwana wa Adamu.
ndipo muujiza wako unakuja. Haleluya! Simama juu kwa miguu yako, nyosha mikono yako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe unaweza Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Inatosha Bwana, ni wewe tu Bwana.
Bwana.